Nikainuka kutoka pale kitandani haraka, nikaenda kumshika kwa mikono yangu kumzuia asivue ile nguo yake ya ndani aliyokuwa anataka kuivua. Akaniambia, mbona unanizuia? Nikamwambia usifanye hivyo, usivue. Rebeka akaniuliza, kwa nini sasa? Hii lazima nitaivua, ni lazima nikaoge ndio nilale. Hata hivyo, kawaida yangu mimi huwa silali na nguo, na hilo ni miongoni mwa mambo unayoyapenda sana kutoka kwangu. Nikamwambia, unajua mimi sio kwamba ninavyokuuliza sana maswali sikuamini, hapana, ila kwa hali nilionayo nahisi kama kichwa changu kinavurugikiwa. Najaribu kukumbuka, kila ninapokukumbuka hauji kabisa katika kumbukumbu zangu, hauji. Yani wewe ni mchumba wangu. Da. Nikamwachia Rebeka mikono yake, nikarudi kukaa kwenye kitanda. Rebeka akiwa amebaki na sidiria na nguo yake ya ndani, akaniambia, naelewa unapitia kwenye hali ngumu sana, lakini unatakiwa utuelewe na sisi watu wako wa karibu. Hivi Nicholas, unajua ni jinsi gani inauma mtu wako wa karibu akipoteza kumbukumbu kiasi kwamba hakutambui kabisa, hasa akiwa bado haamini kama wewe ni mtu wake wa karibu hata baada ya kuambiwa. Yaani nisikufiche, mpaka najisikia vibaya, naona kama najipendekeza, halafu kwa mpenzi wangu Nicholas, hii sio sawa. Rebeka akaja kukaa pembeni yangu pale kitandani huku analia. Moyoni nikajiambia huyu dada ni kiboko. Yaani kama ningekuwa nimepoteza kumbukumbu kweli, saa hizi ningekuwa nimeshakubali kama huyu ni mchumba wangu, sio kwa kujiliza huku. Basi mimi kinafiki nikainua mkono wangu nikamshika bega, nikawa nalisugua sugua bega lake kumbembeleza. Wakati nafanya vile, Rebeka akainamisha kichwa chake begani kwangu, akanilalia begani. Nikamwambia, naelewa unaweza ukawa unaumia, lakini mimi naumia zaidi. Unajua hili jambo ni kama vile ukutane na mtu umjue siku hiyo na siku hiyo hiyo muingie chumbani eti ni mpenzi wako, halafu uwe huru. Hapana, hii kwangu naona imekaa na imekuwa ghafla sana. Yaani kiukweli najisikia kuchanganyikiwa. Naomba kwanza dawa za maumivu nimeze, kichwa changu hakipo sawa kabisa. Rebeka akainuka kutoka pale alipokuwa amekaa, akachukua gauni lake akalivaa, akatoka akaenda kuchukua maji na dawa, akaleta akanipa, nikanywa. Nilipomaliza kunywa nikamwambia Rebeka, kiukweli najisikia vibaya, kichwa kinaniuma sana, nahitaji kupumzika, naomba nipumzike. Rebeka akasema sawa, pumzika mpenzi wangu, utakaa sawa na taratibu taratibu utakumbuka kila kitu. Nikamwambia sawa. Basi nikajilaza kitandani nikalala. Kiukweli kichwa kilikuwa hakiniumi na wala sikuwa na usingizi, lakini niliona ile ilikuwa ndiyo njia pekee ya kumwepuka Rebeka na vitimbi vyake usiku ule. Basi nikiwa nimejilaza pale kitandani, nikawa na tafakari na kujiambia, ina maana Lulu ndio ameshaondoka kabisa, ameamua kwenda kufanya maisha yake na God bless. Nikajiambia zimebaki siku 5 ili kufikia siku ya graduation. Nikajiambia inabidi nifanye mpango wa kupata mawasiliano na Sakina ili niweze kujua nini kinaendelea kwa Lulu, na ni kweli ameshanitoa kabisa kichwani mwake. Moyoni ikawa ni ngumu sana kwangu kuamini na kukubali kuwa Lulu alikuwa amekusudia kunifanyia kile alichotaka kunifanyia. Nikajiambia pakikucha inabidi nitumie mbinu yoyote kutafuta namba ya Sakina ili iwe rahisi kwangu kuwasiliana naye, nijue kinachoendelea kwa Lulu. Basi nikatafakari na kuwaza pale mpaka usingizi ukanipitia. Kweli nikalala. Kuja kushtuka nikajihisi nina uzito kifuani mwangu. Kuangalia, alikuwa ni Rebeka amenilalia kifuani akiwa amevaa kinight dress kifupi sana, huku ndani ya kile kinight dress akiwa hajavaa kitu chochote. Nilipomuona nikashtuka, nikajikuta nimemsukuma pembeni. Rebeka akashtuka, akawa ananishangaa, akaniuliza, vipi babes, mbona unanisukuma, imekuwaje? Nikakaa kimya huku namwangalia Rebeka kwa kumshangaa. Nikamuuliza, wewe ni nani? Rebeka akaniambia, hivi babe, kweli tumeamka tukiwa wote kitandani, tena nimelala kifuani mwako, tupo chumbani sisi wawili tu, halafu unaniuliza mimi ni nani? Kweli? Mimi nikainuka pale kitandani, nikasimama, nikatoka nje ya kile chumba. Nikajiambia hii ni siku mpya, na kwa sifa ya hili tatizo la kupoteza kumbukumbu, natakiwa kila nitakapolala nikiamka niwe sikumbuki chochote. Kwa hiyo hapa hakuna ninachokumbuka. Basi nikawa napiga hatua koridoni pale nyumbani kwa mama. Rebeka akanikimbilia akiwa amevaa kanga chini, akawa anaita, Niko, vipi, imekuwaje Nicholas? Mimi nikawa napiga hatua kuelekea sebuleni. Napiga hatua huku nikisema, wewe ni nani na hapa ni wapi? Mbona sielewi? Ghafla mlango wa chumba cha mama ukafunguliwa, akatoka mama. Alipotoka akauliza, vipi, imekuwaje? Rebeka akasema, yani mama, hata sijui, nashangaa tu ameamka ananiuliza mimi ni nani na hapa ni wapi. Nikakaza macho kumwangalia mama yangu, nikainua mkono nikashika kichwa changu, nikawa najisugua sugua kichwa, kisha nikasema, jamani, hapa ni wapi? Nikapiga hatua nikafuata korido, nikatokea sebuleni, nikasimama, nikawa nayaangalia yale mazingira ya pale sebuleni. Halafu nikasema, hapa ni wapi? Mbona mimi sielewi? Mama yangu akasema, Nicholas mwanangu, ina maana umesahau tena kila kitu? Si jana tu ndio tumetoka hospitali na tulishaanza kujitambulisha kwako na ukatujua. Nikakaza macho kwa mama, halafu nikamuuliza, wewe ni mama yangu? Mama akasema, Niko, ina maana umesahau tena? Rebeka akakaa chini kabisa pale sebuleni, akashika kichwa chake kama aliyechoka. Mara dada Lucy akatokea, akauliza vipi? Mama akamwambia, inavyoonekana huyu kusahau kumemrudia tena, hakuna anachokumbuka. Anatuuliza sisi ni kina nani na hapa ni wapi? Dada Lucy akasema, Mungu wangu, Niko, ina maana hata mimi unijui?
Dada Lucy alivyosema vile, nikajishika kifuani huku namuangalia. Nikamuuliza, mimi naitwa Niko. Niko, mbona sielewi? Dada Lucy akasema, haya sasa makubwa, Mungu wangu, hili ni tatizo gani hili? Ina maana atakuwa anasahau mara kwa mara. Sasa kuna atakachoweza kufanya? Mama yangu akasema, ninayo ile namba ya daktari aliyemuattend, ngoja nimpigie tumueleze. Basi mimi nikawa nimesimama tu na waangalia wote watatu, mama, dada Lucy na Rebeka. Na waangalia, kisha anageuza shingo kuangalia angalia mazingira ya pale sebuleni. Mama akachukua simu akampigia daktari aliyeniattend kule hospitalini. Nikamsikia mama anasema, halo daktari. Halafu akakaa kimya. Kisha akasema, mimi Mama Nicholas, mgonjwa wako aliyepoteza kumbukumbu uliyemruhusu jana jioni. Mama akakaa tena kimya kusikiliza. Halafu baada ya sekunde kadhaa akasema, ndiyo, sasa naona kuna shida kidogo. Mama akakaa kimya, halafu akasema, alilala vizuri tu, yaani usiku tuliachana vizuri, sisi tukaenda kulala na yeye akawa amelala na mchumba wake. Sasa tunashangaa, tumeamka hakuna anachokumbuka. Anatuuliza sisi ni kina nani na hapa tulipo ni wapi. Mama akakaa kimya tena kusikiliza, kisha akasema, sawa, labda nikuelekeze tu mwanangu, uje hapapotezi. Mama akakaa kimya tena, halafu nikamsikia akisema, wewe ukifika Mwembeni baada ya msikiti kuna uwanja, huo uwanja una malori yamepaki, uliza kwa Mama Lucy watakuelekeza, utafika. Nyumba ina geti la kijivu, geti linaangaliana na huo uwanja wenye malori. Mama akakaa kimya kusikiliza, halafu akasema sawa, na kutegemea mwanangu. Kisha mama akakata ile simu. Alipokata simu akakaa kwenye kochi. Alipokaa akasema, nimezungumza na daktari. Daktari kasema anakuja, ndio nimemuelekeza. Dada Lucy akasema, hili tatizo ni kubwa sana. Kwa staili hii hata jambo letu litakuwa gumu sana. Mama akamkonyeza dada Lucy kumwashiria asizungumze kile alichozungumza. Moyoni nikawa nimeshajua kuwa jambo linalozungumziwa pale ni jambo lao la kutaka kuniaminisha kuwa Rebeka ni mwanamke wangu. Basi mimi nikawa nimesimama huku naangalia angalia mazingira ya mule ndani na kuangalia wao wote. Nikasema kiukweli najisikia kichwa kinaniuma, sielewi kitu. Mama akaniambia, kaa hapa kwenye kiti, kaa nisikilize. Wewe una tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mimi ni mama yako, mama yako mzazi. Huyu ni dada yako anaitwa Lucy, na yule kule aliyekaa chini ni mchumba wako Rebeka. Huoni ulikuwa umelala naye? Nikauliza, mchumba wangu anaitwa Rebeka? Dada Lucy akasema hebu subiri. Akatoka akaenda kuchukua album ya picha, akarudi nayo akanisogelea karibu, akafungua ile album akaniambia, hebu angalia, hizi ni picha ambazo tulipiga tangu tukiwa watoto, lakini kuna hizi za ukiwa unamaliza shule na zipo hizi za kumaliza chuo. Akawa ananifungulia picha kunionyesha, akanionyesha picha zote walizonionyesha kule hospitali. Nikaziangalia. Nilipomaliza nikawa napiga hatua kutembea tembea mule sebuleni, huku nimeshika kichwa kama ninayechanganyikiwa. Rebeka akainuka kutoka alipokuwa amekaa, akapiga hatua akanisogelea. Akaniambia, Nico my love, relax. Kaa chini utulie. Usijilazimishe kukumbuka, utajiumiza kichwa. Kaa, tulia, subiri daktari wako anakuja. Sasa hivi atafika, wala usijali. Nikasema, daktari wangu, naumwa. Dada Lucy akasema, ndio unaumwa. Huu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, jana jioni ndio umeruhusiwa kutoka hospitali sababu ya huu ugonjwa. Mama akasema, au kwa kuwa hajanywa zile dawa, hebu leteni zile dawa, kwani amekunywa? Rebeka akasema zile anatakiwa aanze kunywa leo asubuhi. Mama akasema hebu leteni tumpe anywe. Basi Rebeka akapiga hatua akafuata zile dawa. Baada ya muda mchache akarudi akiwa ameshika zile dawa na glasi ya maji. Akanisogelea akanipa zile dawa nimeze. Moyoni nikajiambia hizi dawa natakiwa nisizimeze, sababu kiukweli mimi sijapoteza kumbukumbu, nisije nikameza zikanisababishia matatizo mengine. Nikamuuliza dawa ya nini hii? Rebeka akasema ya kurudisha kumbukumbu zako. Nikamwambia hapana, sinywi dawa. Kwanza najua mnanichanganya. Mama yangu akanisogelea karibu, akaniambia, Nicholas mwanangu, kunywa dawa. Hizi dawa uliandikiwa hospitali, kunywa, zitakusaidia ukae sawa. Nikachukua kile kidonge nikakiweka mdomoni, nikanywa maji. Kile kidonge nikawa nimekizuia chini ya ulimi. Nikanywa maji mpaka nikamaliza. Nikawapa ile glass. Mama akasema sasa je? Pale pale nikauliza chooni ni wapi? Dada yangu Lucy akatikisa kichwa kusikitika. Kisha akasema ule mlango wa kioo ukiingia kwenye kordo. Basi nikapiga hatua nikaenda chooni. Nilipofika nikatema ile dawa, nikasukutua, nikajiweka sawa, kisha nikarudi sebuleni. Ile narudi wale wote wakawa kama wameshtuka hivi, yaani kama kuna kitu walikuwa wanakijadili ambacho hawakutaka ni mimi nikisikie. Basi nilipotoka nikakaa kwenye kochi. Ile nakaa mlango ukagongwa. Mama akapiga hatua kwenda kufungua. Kufungua mlango ni yule daktari. Akakaribishwa, akaingia ndani. Alipoingia akanisogelea, akanisalimia. Nikamwangalia kisha nikamjibu. Akaniambia naitwa Dr. Limo, unaitwa nani? Nikakaza macho kama ninayefikiria hivi, kutaka kukumbuka. Kisha nikamwambia kiukweli sijui chochote. Nahisi kutokujielewa, nahisi kuchanganyikiwa. Daktari akanisogelea, akaniinua, kisha akanisogeza kwenye sink la kunawia mikono ambalo lipo pale sebuleni upande wa dining. Lile sinki lina kioo. Aliponisogeza pale kwenye kile kioo, nikawa najiona. Nilipojiona nikakaza macho kujiangalia kwa makini. Yule daktari akawa amekaa kimya na mimi nimekaa kimya, huku nimekaza macho najiangalia tu. Nikajiangalia kwa dakika kadhaa, Kisha nikamwambia daktari, najisikia kichwa kizito sana, yaani sijui najisikiaje. Daktari akasema turudi ukakae. Nikarudi naye mpaka kwenye kiti. Tuliporudi akauliza dawa nilizomwandikia ameanza kuzitumia? Mama akajibu ndio. Daktari akasema kwa hali yake mnatakiwa muwe wavumilivu sana, atakuwa anapata hivi vipindi vya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Kikubwa mvumilieni, jitambulisheni kwake taratibu, atawaelewa na anaweza kuwakumbuka kupitia ukaribu wenu kwake. Kwa hiyo kuweni karibu naye sana na msimwache mpweke, lakini pia msitake kulazimisha akumbuke vitu vyote kwa haraka. Nendeni naye taratibu. Sawa? Wakajibu sawa. Daktari akasema kwa sasa aendelee tu na hivyo hivyo vidonge nilivyompa. Kuna cha asubuhi na cha usiku, vinatofautiana. Naomba mvizingatie sana na mhakikishe anavinywa inavyostahili. Akimaliza baada ya hizo siku 14 mtamleta hospitali, nitamuattend tena, halafu tutaona nini cha kufanya kulingana na maendeleo yake. Daktari akauliza sawa? Mama yangu akajibu sawa. Basi yule daktari akaaga, akainuka, akaondoka. Alipoondoka mama yangu alimtoa kumsindikiza, kisha baada ya muda akarudi. Mama aliporudi nikamuuliza, mmesema huyu ni mchumba wangu? Dada Lucy akasema ndio, huyu ni mchumba wako, mnaishi wote, na baada ya miezi kadhaa mlipanga kufunga ndoa. Nikajifanya kushtuka, nikamuuliza mimi? Mama Rebeka na dada Lucy wakawa wananishangaa. Nikamwambia kwa hiyo huyu ni mchumba wangu. Nikatabasamu huku nikimwangalia Rebeka. Nikasema picha nikiwa na mama na wewe dada Lucy nimeziona. Hebu naomba nione picha zetu mimi na mchumba wangu Rebeka. Baada ya mimi kusema vile, mama Rebeka na dada Lucy wote wakawa wananishangaa, wanatazamana kisha wananishangaa. Nikajiambia hapa nitakuwa nimewakamata. Rebeka akawa yupo kimya, mama yangu naye akakaa kimya. Dada Lucy akatabasamu kisha akasema hapa ni nyumbani kwetu. Yaani namaanisha hapa ndipo tulipozaliwa mimi na wewe. Na kiuhalisia ni kwamba wewe na mchumba wako mnaishi kwenye nyumba yenu. So kuwa na picha hapa sio rahisi. Ila mimi nina hii picha kwenye simu yangu. Sikumbuki niliwapiga lini, lakini ni siku za nyuma kidogo. Ngoja nikuonyeshe. Nikashtuka sana baada ya dada Lucy kusema vile. Nikajiuliza ni picha gani hiyo ambayo dada Lucy atakuwa nayo kwenye simu yake, picha aliyotupiga mimi na Rebeka. Lini mimi na Rebeka tulikuwa pamoja mpaka dada Lucy atupige picha? Dada Lucy akapiga hatua, akanisogezea simu yake kunionyesha. Kuangalia kweli ilikuwa ni picha tumepigwa na dada Lucy jana baada ya kutoka hospitali, tulivyofika tu pale nyumbani. Nikajiambia hii picha ni ya jana, dada Lucy anasema ni ya siku nyingi.
Nikajiuliza, kwani huyu Rebeka wamemtoa wapi na wanamjua kivipi? Mbona wanapambana sana na wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha anakuwa mwanamke wangu? Basi nikaiangalia ile picha, kisha nikamrudishia simu yake dada Lucy. Mama akaniambia, mwanangu, huyo ni mwanamke wako, mimi ni mama yako na huyu ni dada yako. Tupo hapa kukuuguza. Hili tatizo lililokupata ni tatizo baya sana. Kupoteza kumbukumbu ni jambo baya sana. Nikamwambia mama, mimi nina simu, si ndio? Wote wakakaa kimya baada ya mimi kuuliza swali lile kwa mama. Wakawa wanatazamana. Nikarudia lile swali. Niliporudia lile swali, mama yangu akasema, ndio, unayo simu. Nikauliza ipo wapi? Mama akasema, ulipopata hili tatizo niliichukua, ninayo mimi. Nikamwambia naiomba niione, labda inaweza saidia nikakumbuka baadhi ya vitu. Mama yangu akaniambia, Nicholas, sio utulie kidogo, halafu ukishakaa sawa ndio nikupe simu. Nikamwambia hapana, naiomba niione. Kama kweli ni simu yangu, basi naweza kukumbuka kitu au hata kuona chochote kitakachofanya nikumbuke baadhi ya mambo. Nikamwona dada Lucy akichezesha kichwa chake kumwashiria mama anipe simu yangu. Mama akainuka akapiga hatua akaenda kuniletea simu yangu. Baada ya sekunde kadhaa akarudi nayo akiwa ameishika simu yangu mkononi. Ilikuwa ni simu yangu kweli. Akanisogelea akanipa, nikaipokea. Ilikuwa imezimwa, kwa hiyo nikaiwasha. Ilipowaka kuiangalia, ilikuwa imefutwa vitu vingi sana, picha na message pamoja na namba za simu. Zipo zilizofutwa na Lulu kule nyumbani kwangu na zipo zilizofutwa na mama yangu na dada Lucy. Pale nyumbani watu wote wakawa wapo kimya, mama, dada Lucy na Rebeka. Ukimya ukawa umetawala. Wakawa wananiangalia mimi ninavyochezea simu yangu. Wakati naendelea kuchezea simu, ghafla simu yangu ikaita. Mama yangu na dada Lucy wakashtuka sana, wakauliza nani huyo anapiga? Nikawaambia sijui, ni namba isiyo na jina, hebu ngojeni. Nikabonyeza kitufe nikaipokea, halafu nikaweka loudspeaker. Kupokea, ikasikika sauti ya kiume ikisema halo. Nikajibu halo. Yule mtu akasema Mr. Nicholas. Nikasema yes. Nani? Akasema naitwa Kasim Ahmed, ni mkuu wa mauzo hapa Khalij Motors. Kuna gari ulinunua kwa ajili ya kumzawadia mchumba wako kwenye graduation yake siku ya Jumamosi. Tulikuwa tunakuuliza anaitwa nani, tunahitaji jina lake ili liandikwe kwenye plate number. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.